Karibu sana kwenye Street Quiz. Yeah, twende kazi.
Christmas.
Kati ya Christmas na mwaka mpya ni gani inakuja mbele?
Christmas. Ndio tunaingia kwa mwaka. Yeah. Ndio mwisho wa mwaka sasa ndio tunaelekea ambayo tunaanza tarehe kule moja.
Oh, kwa hivyo Christmas ndio inakuja
mwanzo. So tuende sasa mwaka ingine.
Mwaka mpya. Kati ya Christmas na mwaka mpya ni gani inakuja mbele?
No, kati ya Christmas na mwaka mpya. Obvious Christmas inakujaga mbele. Christmas inakujaga mbele then tunaenda kwa mwaka mpya.
Continue. So kwa kulingana na kalenda ni kwamba Christmas ndio ilitangulia, alafu
Juu hazikuagi kwa mwezi mmoja.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Christmas na mwaka mpya? Si ni mwaka mpya maana ni mpya.
You smart. Kati ya Christmas na mwaka mpya ni gani inakuja mbele?
It's about to go down.
Si Christmas.
Kwa nini ni Christmas na sio mwaka mpya?
Maana Yesu ndiye alizaliwa.
Alafu? Na mwaka mpya?
Mwaka mpya? Si inakuja baada ya kusherehekea Christmas, maana kukaribisha mwaka hapo.
Sawa sawa. Nini inakuja mbele?
Si ni Christmas.
Alafu?
Mwaka mpya.
Na kwa nini sio mwaka mpya inakuja mbele ya Christmas?
Ni vile iliyoko kwa Bible.
Oh, sawa. Nini inakuja mbele?
Christmas.
Kwa nini ni Christmas inakuja mbele?
Si ni venye ilipangwa kwa zamani. Tangu ya wakati wa Yesu mpaka saa hii.
Mpaka saa hii. Asante sana. Pia ni ipi inakuja mbele?
Ni Christmas.
Kwa nini ni Christmas inakuja mbele?
Ni 24th. Ni 24th. Sema kimeumana. It's 24th of December. Alafu mwaka mpya ni January ya hiyo mwaka nyingine unapokea.
Oh. Asante, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Poa, ni gani inakujaga mbele?
Christmas.
Kwa nini ni Christmas?
Bure kabisa, anahitaji kupigwa makofi.
Sijajua.
Kwa nini wewe umesema ni Christmas? Angalia, angalia nyuma usianguke.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Kwa nini wewe umesema ni Christmas?
Si siku ya watu kufurahia.
Na mwaka mpya?
Nayo.
Pia hata yenyewe ni ya kufurahia.
Tarehe 1.